Wanawake wa jamii za asili nchini kutoka mikoa mbalimbali wameeleza mabadiliko ya tabia ya nchi yanavyoleta changamoto katika maisha yao, ikiwemo upungufu wa maji na chakula kwa binadamu na mifugo. Akifungua kongamano la wanawake kutoka jamii za asili, mkurugenzi wa shirika la utafiti wa maendeleo ya jamii CORDS, Lilian Loloitai, anaeleza umuhimu wa wanawake wa jamii za asili kuungana kupaza sauti zao ili kutatua changamoto zinazowakabili.
Sisi jamii hizi tunakumbana sana na changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi, ikiwa ni moja ya athari kubwa ambayo inatupa changamoto kubwa kwenye maisha yetu ya kila siku. Kama tunavyozungumzia wafugaji, tukizungumzia wakusanya matunda, changamoto ni nyingi sana ambazo zinaenda sambamba na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Changamoto ambazo tumeziona ni unaweza ukakuta wanawake wa jamii za asili wapo, lakini hatupo pamoja, yani hatuna ule umoja wa pamoja, network ambayo tunaweza tuka share na kuelezana changamoto tunazozipitia, lakini pia kupaza sauti yetu kwa pamoja katika mambo mbalimbali.
Tunakumbana na changamoto mingi. Kwanza, mfumo dume. Wanawake sisi hatuna maamuzi, hatuwezi kufanya, haswa kwa jamii zetu za Wabarbaig, Wamasai na wafugaji kwa ujumla. Wanawake hatuna maamuzi juu ya jambo lolote.
Mabadiliko ya tabia nchi yameleta changamoto nyingi sana kwenye jamii za asili, hasa jamii yetu ya wafugaji wa Kimasai. Mfumo wa maisha yetu ya jamii za asili tunategemea sana ufugaji. Sasa kutokana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, tumekuwa na tatizo kubwa sana la kukosa malisho na maji.
Katika kongamano hilo, wanawake wa jamii hizo wanatarajia kuunda mtandao wa kitaifa utakaowasaidia kupaza sauti.